Wanawaboka kijana wenu namuombea kwenye mizimu ya Kinole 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 Kinole. Wanalokale selo wanalokale selo wanalokale wabanzi wa Kinole ilizo wa moja wakineo nipi kijana wenu naenda kumfungua, nimpe miguvu yake leo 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 leo. Yajeta NarabukuBey, emchoni kufungulie miguvu yako sasa.
Huko siji. Njoo kwanza hapa, kuna maswali ya msingi nataka unijibu.
Ni maswali gani ambayo unataka kuniuliza wewe?
Kalulete Mwamba, nataka usogee hapa.
Umeshaanza kuwa na viroga nena. Waiga, waiga, baina mkulu, baina, baina, baina mkulu. Wewe NarabukuBey, ni jambo gani ambalo unataka kulijua wewe?
Kalulete
Mwamba,
nataka kujua ni nani huyo ambaye amekuahidi mashamba na wanyama wa kutosha ili uweze kunitibia.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Oh, ayara production baba.
Meneja huyo? Meneja Kasheshe. Karibu nyumbani.
Ah, kumbe unanijua afu usemi.
Yaani tusikufahamu wewe, mimi nisikufahamu wewe, meneja wangu, meneja Kasheshe. Kasheshe mali kweli, Kasheshe classic. Umenipambania sana hadi nimepata mkopo. Ah, lazima nikufahamu.
Sikiliza Lichachi, unajua hizi kazi zetu wakati mwingine zina changamoto sana. Alafu kama ulivyokuja nilikupambania mpaka ukafanikisha kupata mkopo, nilitegemea labda ungeniheshimisha ofisini, kwa sababu ninapokuwa nakupambania naamini kwamba hutoniangusha katika marejesho. Ila mpaka hivi ninavyoongea na wewe tayari mimi kule ofisini naonekana kama labda ni mtu ambaye nashindwa kufanya mambo yangu vizuri. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe Alichachi ukijaribu kuangalia, muda mwingine unaweza ukawalaumu mameneja kwa sababu ya makosa yenu nyinyi wenyewe wateja. Ona sasa Alichachi, ulikuwa umekopa 500,000 tu, lakini malimbikizo, faini, riba mpaka sasa unadaiwa 1,758,000. Kama ungeweza kuilipa hii 500,000 ukajitengenezea uaminifu kwetu sisi, swala lilikuwa ni jepesi, lakini sasa riba imekuwa ni kubwa. Sio swala. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukamilisha hili jambo. Nimekuja kuchukua hela, maana inaonekana ulivyokuja kutuomba pesa umeweza kufika ofisini, lakini kwa muda huu, kwa sababu ni sisi ambao natakiwa tupate pesa zetu, na sisi tumekufuata nyumbani.
Unajua nini meneja? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja, ila tu mambo kidogo yameingiliana hapa, lakini yaani ungechelewa kidogo tu ungeniona ofisini na mimi nishafika. Sasa hapa bila kuchelewa inabidi uchague. Je, nikupe keshi au nikutumie tu kwenye simu?
Unajielewa unachokiongea?
Najua ninachokiongea meneja, na nina uhakika nacho. Yaani kama unataka keshi nikatoe nikupe, kama unataka nikutumie kwenye simu nakutumia tu hapa hapa.
Okay, nitumie kwenye simu.
Wewe usitake kuyajua mengi zaidi ya kuwa bado hujapona.
Njoo leo nikufungulia maguvu yako. Na usitake kuyajua hayo yote. Ya nini atakuhusu nini wewe? Acha unyenyenye mpe wako.
Mkarulete, familia yangu mimi haiwezi wewe kukupa mashamba na wanyama wa kutosha ili unitibie. Sasa basi, nataka unieleze ukweli. Ni nani huyo ambaye amekuahidi hivyo vitu vyote ili unitibie kabla hujazijua rangi zangu halisi?
Ushaanza kuleta kamdomo kako hako. Ushaanza kuyaleta hayo. Na nini unataka kuyajua wewe Narabuku Bey? Sasa kabla wewe hujapiga, ngoja mimi nikupige sasa. Ngoma ukae. Nakatibu. Yesu. Yesu. Miguvu yako ishaanza kufanya kazi, sio? Tayari, sio? Sijapenda kabisa hivyo vitu vyako hivyo.
Kalulete, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Kama hutaki kuniambia, sasa nakutia adabu.
Nikutumie kwenye simu eh? Jambo dogo kama hili tusitoane utu. Taja namba.
0715.
Sawa.
29 90.
Ndio.
16.
16. Yaani tusivuane utu kisa masuala haya. Masuala ya pesa madogo tu. Naona pa Kasheshe.
Kasheshe mali kweli.
Ndio. Kweli naona Kasheshe mali kweli. Imeisha hiyo.
Ajache, mbona sasa umezidisha hela?
Kumbe nimezidisha, nisi nikajua imepungua, kumbe imezidi.
Nilikwambia hivi, unadaiwa 1,758,000. Sasa mbona hapa kwenye hesabu inaonekana kama imezidi 12,000?
Sasa hiyo iliyozidi, unajua wewe meneja wangu, nakukubali. Hiyo utakunywa kunywa maji, nyingine ya kutolea.
Basa, kazi njema.
Meneja unaenda wapi sasa? Mbona una haraka meneja? Si nishalipa. Sasa meneja, mimi nilikuwa na jambo kidogo tu tete. Nataka nije tena nichukue hela. Naomba unipambanie. Sasa hivi nataka nikija nikope kama milioni 2 au milioni 2.5. Anyway, tufanye milioni 3 kabisa.
Kumbe una jambo lako ndio maana umenizidishia. Sawa, fanya kitu kimoja. Nitapeleka taarifa zako ofisini, lakini tutakujadili baada ya miezi 4, tutakupa majibu.
Miezi 4? Sasa miezi 4 yote hii kweli? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa miezi 4 tunasubiri majibu. Kasheshe. Wewe mwanangu, wewe tena meneja wangu wa faida kabisa. Meneja ambaye hauna baya. Nisikilize.
Bei Narabuku Bey. Bei Narabuku Bey.
Watoto wadogo, watoto wadogo wameleta dharau. Na mimi Narabuku Bey sipendi dharau, watajuta.
Bei Narabuku Bey. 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 Bei Narabuku Bey.
Wamemchokoza Bea. Wameleta dharau. Sasa kama umeshindwa kuniambia ni nani huyo ambaye alikuahidi kukupa mashamba na wanyama wa kutosha na kutia adabu, naenda kuanza na Mmoja ambaye amehusika walioletea Zeishe Narabuku Bey huko, naenda wote kuwatia adabu, naenda kuwakinda, naenda kuwaponda na kuwakanyaga. Kuba babake Nyita.
Miezi 4 ni mingi sana, lakini haya yote wewe ndio umeyataka. Na hii ni kwa ajili ya wateja wote ambao wanasumbua. Ila kama ungeweza kulipa ile 500,000 bila kulimbikiza, basi leo ungekuja ungetembelewa na maafisa ambao walikutembelea, na mimi kule ningeenda kusaini na kila kitu kingeenda vizuri. Alichache, na usichokifahamu, hii ni kampeni kwa ajili ya kusafisha wateja wote sugu ambao wanasumbua kwenye marejesho. Unamfahamu Jasmine Mikope?
Jasmine Mikope? Namfahamu.
Lishamkuta jambo.
Jambo gani tena?
Jambo lishamkuta vizuri. Ile supermarket yake ndogo tayari tumeshaifungia. Na tumempa siku 3 kwa ajili ya kuleta marejesho yake yote pamoja na malimbikizo yake. Na bila hivyo, na ile supermarket yake ndogo ya sokoni na yenyewe pia tunaifungia. Haijaishia hapo. Wakati amekuja ofisini kwetu, ameleta dhamana kwa ajili ya kumkubali na kumpa pesa. Na zile dhamana zote zitakuwa ziko chini yetu. Kwa hiyo itakuwa
wewe mwanangu, wewe tena meneja wangu wa faida kabisa. Meneja ambaye hauna baya. Nisikilize. Kwenye hiyo milioni 3 ukinipambania vizuri, 500,000 ya kwako. Unalamba 500,000. Ila mbwembwe.
Nisikilize kitu kimoja Lichachi. Unajua hapo wateja wengi ndio huwa mnakuwa mnakosea na mwisho wa siku mnajikuta mnashindwa kufanya marejesho yenu kwa wakati. Nisikilize Alichachi. Hicho ndio kitu ambacho huwa mnakosea sana wateja wengi. Unanipa rushwa ya 500,000 ili upate milioni 3. Unafikiri katika hiyo milioni 3 ukitoa 500,000 inabakia shilingi ngapi? Inabakia milioni 2,500,000. Na maana kwenye biashara zako wewe unaanza kutafuta kulipa 500,000 ambayo amenipa mimi, alafu uanze tena kutafuta marejesho kwa ajili ya kulikava kule ambako inatakiwa kufanya marejesho. Hicho sio kitu kizuri. Mimi nitapambana kwa nafasi yangu, kama nitafanikisha sawa.
Meneja, ungenipambania tu hiyo milioni 3, ungelamba 500,000. Kuna hasara gani? Halafu mwenyewe nimelipa hela milioni 1 na Samsung. Nilijua mwenyewe nitapata kamkopo niendeshe biashara. Haya, ona sasa. Kaela kangu nimechangisha kamsiba, nimechangisha msiba we. Nimepata maokoto. Kama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Sitaenda kuzalilika mimi huko. Maana ofisi sifungui sasa. Lakini kama nimemsikia vizuri meneja kamtaja Jasmine Nyamikope. Huenda Jasmine Nyamikope kazalilika zaidi yangu hivyo. Sasa mimi nimezalilika, kumbe kuna mtu kazalilika zaidi yangu. Yule si ndo mtoto mdogo, pesa nyingi. Jasmine kazalilika, nimesikia supermarket yake ndogo imefungwa. Ah, hili sikai nao. Hili naenda. Hili naenda baba. Hata nikamuona.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu.
Tulia basi Jasmine Nyamikope. Nakuona unaswaruka, una wagewage, umevurugwa.
Alichachi, naomba uniache. Yaani hapo unavyoniona nimevurugwa, kichwa changu chote kinanizunguka. Naomba uniache niende na habari zangu.
Najua. Najua kama umevurugwa Jasmine. Umevurugwa na mikopo. Na najua kama umefungiwa supermarket yako ndogo. Sasa hivi una kule huna huku.
He? Wewe Alichachi, kwani na wewe umezipata hizi taarifa?
Unaniuliza mimi kuhusu taarifa? Yaani ukisikia taarifa habari, basi mimi ndo habari mwenyewe. Na nikienda kuzisambaza, ujue ndo taarifa habari, naenda kupeleka habari. Taarifa yako ninayo, ona muda tu.
Basi ndugu yangu Alichachi, basi nakuomba nistiri aibu yangu mimi Jasmine Mikope, usinitangazie basi, kuwa na kifua angalau siku moja moja unistiri na mie.
Alichachi ndugu wangu. Usiende kunitangazia taarifa. Yaani sikiza nikwambie. Mwali ili mbui. Tena lozo. Ili nalipeleka nginja nginja, nalisambaza kote. Alafu mimi sio udugu wako. Mimi nembo tushakatana muda. Sina udugu na wewe. Udugu na watu maskini. Udugu ambao mtu unaenda kudhalilika. Sinaga udugu na tukanie.
Aku, nikukatae mimi udugu wangu. Mimi Jasmine Mikope, mtoto mdogo pesa nyingi, naanzaje kukataa Alichachi? Udugu wetu uko pale pale, unarudi upya.
Koma wewe. Mtoto mdogo pesa nyingi wapi? Siku hizi Jasmine Mikope sio mtoto mdogo pesa nyingi tena. Yaani wewe ni mtoto mdogo madeni mengi. Tena madeni yenyewe sasa yamekuzidi umri. Jasmine, ngoja kwanza mimi niwahi kusambaza hii habari. Naenda kuisambaza tu, sio kwa ubaya lakini. Yaani wajue tu. Tujue kama tunakuchangia changia au vipi.
Mbona sisi tumekustiri kwenye mambo yako?
Habari zipi hizo? Habari gani?
Umekusanya hela za msiba hapa ko, hata msiba sehemu ulipo ujue. Mbona mimi sijakutangaza? Nimekufichia aibu yako. Tena mimi ndo nilitoa hela nyingi kuliko watu wote. Nilikupa kadi yangu ukatoa hela benki. Wewe wakunifanyia hivyo mimi leo Alichachi?
Hayo ya kale hayo. Kuhusu masuala ya msiba, kumbe msiba mbona ushapita? Au tusiongelee mambo yaliyopita. Sasa hivi marehemu mwenyewe ndo kashaoza. Sasa hivi kabaki mifupa. Tusiongelee, tusifukue makaburi. Tuliongelee hili jipya, hili jipya baba. Mama, hili jipya la moto.
Usinifanyie hivyo Alichachi. Ujue siku moja moja wewe na ubinadamu eh. Yaani mimi wewe si swaiba yako mimi, mbona nishakutoa toa sana wewe Alichachi? Mbona nifanyia hivyo lakini?
Bye. Jasmine Mikope. Bye. Naenda kulisambaza. Ila si kwa ubaya ndugu yangu.
Sio vizuri hivyo Alichachi, sio vizuri, unapata dhambi Alichachi. Yaani yule kama kajua yule lazima kicheko atajua tu. Yaani mimi ndo nitazidi kudhalilika hapa mtaani mie jamani. Jasmine Mikope, mimi jamani nachanganyikiwa.
Genge ho genge.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge,